Wapi makofi ya Dennis Itumbi? Vizuri kabisa, makofi, makofi, makofi. Namna hiyo. Amesema hii kikundi cha Radical ni kikundi ambacho kinangoja, kinasubiri hawa wa mbele wasonge mbele na wao pia waje hapo waketi hapo. Kwa hivyo that is very important. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusalimiane namna hii. Akamba muyaseo, muyaseo, mwati ndata. Kumbe ningezungumza Kikamba ingekuwa watu wangeshika vizuri kabisa. Mimi ninaitwa Osoro. Mimi ni mbunge kutoka kule Kisii. Constituency inaitwa South Mugirango. Alafu mimi ndiyo kiranja wa walio wengi bungeni, kiongozi wa bunge. Tumeomba ruhusa kidogo tuzungumze hapa kwa sababu nimeangalia kazi yangu naiangusha. Kazi ya Chief Whip ni kuhakikisha kila kitu bungeni, wabunge wako ndani ya bunge. Sasa leo Chief Whip badala aweke wabunge bungeni, amewaleta hapa katika function ya Chipukizi. Wewe Chipukizi, nikifutwa kazi utaniajiri hapa nifunze hapa hawa watoto, kwa sababu umenitoa kazi yangu ukanileta hapa nilete wabunge hapa. Na kwa hivyo nimeomba ruhusa tuzungumze kidogo, alafu mturuhusu tuelekee, turudi kule bungeni tufanye kazi. Hata Mheshimiwa Babu Owino yuko hapa, ameniambia anaenda kupinga serikali kabisa kule ndani. Kwa hivyo nataka nimpe lift aende anipinge kabisa, na mimi maisha iko namna hiyo. Haya, sasa nataka tuzungumze kidogo. Wabunge ambao wamekuja hapa, wageni ni wengi, wametoka sehemu mbalimbali. Musiwe na haraka nyinyi watu wa hii ni constituency gani hii? Matungulu. Musiwe na haraka, lakini nimeogopa wewe Chipukizi. Chipukizi, tumeshuka hapa kwa ndege nikauliza, ai, hii ni sehemu Chipukizi ametoka na ukakuwa mtu. Ai, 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 ai. Ai. Yaani ametoka hapa na huyu jamaa tunamuogopa kule Nairobi, akija Kisii anajulikana, kila mahali anajulikana. Mimi naona hata hapa vile umeanza kujipanga, utajulikana hata kwa hii constituency vizuri. Shikilia vizuri kabisa. Na hii formula unatumia, ya maveteran. Unajua sisi tumekaa kaa kidogo huko ndani. Ile formula unatumia naona ndio hiyo. Ile tu tutakuja kukuambia hiyo wakati hiyo ingine. Wakati sasa utakuja kwa hii formula. Kuna vitu mbili tutakwambia, suti naona iko sawa. Tutakuja kukuambia tukata nywele sasa hivyo hivyo, hivyo hivyo. Ama namna gani? Kwa sababu unajua nywele hiyo wakati sasa kama unakuwa na responsibility kubwa ya constituency mzima, Ama wacha nisiseme hiyo kwa sababu nimeona mmeongoja hiyo sana. But congratulations, shule tumefurahia kuona watoto. Nilikuwa nafikiria ni function kidogo, nimeona function ni kubwa. Na hapa tuko na chairman wetu wa budget committee, enda uketi na yeye chini, anapanganga budget ya Kenya mzima. Akupangie budget hata ya barabara moja hapa mbili tatu, alafu ndio barabara itokee. Atakupangia budget, yeye ndio mwenyewe, yuko hapa. Yeye ndio mwenyewe budget ya Kenya mzima. Alafu akikupangia pia umwambie kwa hii shule jioni kuna kuanga na giza, tuwekewe mulika mwizi hapa, mulika mwizi kwa mapost mpaka kule mwisho. Ndio usiku hata wale wanamalizanga kuroga wasichongongwe, wanaenda nyumbani vizuri. Ama namna gani? Wasiumie mguu, wanaenda nyumbani vizuri hivyo hivyo. Sasa nimeona umeanza kufurahia. Alafu mimi nataka unilete tena hapa. Nimesimama hapa nimeangalia my friend, nimefurahia. Ai Wakamba mliumbwa. Ai ai ai. Hey. Ai Wakamba. Wakamba. Hey. Yaani nimesimama tu hapa nimeona hey, Betty Kyallo, kumbe hii area yenu nilikuwa nafikiria ni wewe peke yako unakuanga mrembo, kumbe ni wote Wakamba wote. Ah. Nyinyi ni watu wazuri sana. Ile tu nitakuja hapa siku nyingine ni tembee tembee nione, alafu nitaleta jamaa mwingine anaitwa Jagwa. Jamaa mwingine amekataa kupata bibi, nitatafuta yeye akuje hapa tuchukue hivi kidogo, huko kwao kuna shamba kubwa. Na huyu jamaa amezungumza hapa, anaitwa Itumbi. Mliangalia yeye vizuri? Hana mtu. Haya. Na tumemwambia hii sherehe ibaki ishe mwisho mwisho, wakati dance itaanza kukua, dance ikue hapo kidogo kidogo. Na unajua anafanya State House. Ai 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 ai. Huyu ni mtu mkubwa huyu. Hiyo pesa yote asikule peke yake. Watu ni wengi hapa. So wakuje tutembee, tusaidiane, ndio tuunge Kenya pamoja, tufanye kazi. Sasa ile timu mnaona hapa, kwa sababu naenda kuwaita. Ile timu mnaona hapa ni timu ya vijana, Viongozi kutoka sehemu mbalimbali. Mimi umesikia natoka Kisii, nimechaguliwa mara mbili. Alafu wacha niseme kwanza nimechaguliwa mara tatu. Ya kwanza kule bungeni, ya tamu ya kwanza, tamu ya pili, tamu ya tatu wabunge wakanichagua tena niwasimamie. You know? Kwa hivyo ni timu ya vijana. Na masiku usonga mbio mbio na unaona chipukizi anaingia hapo. Hii timu muiangalie vizuri. Sisi tunataka kusema hatutaki kuangalia kabila, hatutaki kuangalia chama, hatutaki kuangalia mahali mtu ametoka. Tunataka tushikane, tutembee safari moja, tuende, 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 tuende. Tukijipanga, nyinyi piga hesabu yenu vizuri. Tunajipanga. Safari si mbali. Si Uhuru alikuwa 2013 na si miaka 10 iliisha, akatoka 2023. Haya 2022. Ni hivyo tu. Sasa hii team tumejipanga. Hata Babu Owino tumejipanga, my friend. Ndio maana unaona Babu tumemleta leta kuekue hivi, aenda atoe ule mzee, yeye asimamie kwa ile area yake vizuri. Si huyu Babu anatosha akisimamia ile area? Yes, na mimi nitoke kutoka Kisii, alafu unaona kuna jamaa mwingine mwerevu sana kutoka Central Kenya, chairman wetu wa budget, tuone vile tutasukuma yeye kabisa na kila mtu, Kenya iendelee mbele. Ama namna gani? Good. Sasa nataka niwakaribishe wapeane salamu kwanza. Alafu nirushe maneno moja, alafu niketi, alafu tuende. Wacha nianzie Mheshimiwa Jaguar. Na mnafaa kumwekea wimbo yake. Anasema kila mtu ni vigeugeu. Sasa sijui kama yeye ni kigeugeu.